Bucket tool utamwaga. Kwa unaweza ukamwaga hivi au ukabonyeza alt kwenye keyboard then ukabonyeza backspace, control D kudeselect. Ukishamaliza ile kitu una control T kwenye keyboard. Ukisha control T kwenye keyboard una right click, unabonyeza distort. Okay, ukishabonyeza distort sasa unamshusha huyu bwana chini kwa staili hii hapa. Lengo la kufanya hivi ni kuweka kivuli cha huyu bwana ili ionekane kweli huyu bwana akatokea humu ndani. Baada ya hapo utamshusha chini kwenye layer, atakuja chini, lakini bado naona hajafika. Kwa hiyo uta control T kwenye keyboard, then unaweza ku hold control kwenye keyboard alafu ukawa una drag kwa chini, au ukatumia distort kama nilivyokuelekeza mara ya kwanza. Okay, baada ya hapo sasa unakuja kwenye blur. Kwa utakuja filter, blur, utakuja kwenye Gaussian blur, utaweka okay. Ukishaweka okay, utaanza kupeleka mbele kupata blur fulani. Okay, kama hivyo unaweka okay, kuonekana sana na fresh. Unaweza kurudia kidogo. Kwanza unaweza kupunguza opacity. Ya, mimi nafikiri ndio itakuwa ni nzuri zaidi. So tupunguze opacity. Ya, humu kwa utaweka around 22. Baada ya hapo sasa kuna background huko ambazo ulizoziweka. Kuna black. So hii black niliwekea rangi. Utakuja huku. Ukisharudi huku, njoo layer chini kabisa. Layer chini kabisa, create new layer ambako tunaweza kuweka background. Usha create new layer, jambo la kufanya sawa. Kuna njia nyingi hapa. Hapa nafikiria nitumie njia gani rahisi ambayo haitakuchanganya. Anyway, tuje huku kwenye gradient tool. Gradient tool tutakuja huku kuweka rangi unazotaka. Kwa tuweke ile kijani kijani fulani, au tunaweza tukabadilisha background, na huku tukaweka rangi fulani hivi, labda blue kwa mbali. Okay, baada ya hapo uta drag, utapata background kama hiyo. Okay, au control alt Z ku undo. Unaweza kaongeza hapa light kidogo. Okay, humo, then uka drag. Okay, control alt Z ku undo. Okay, that's nice. Yeah. Baada ya hapo kuna background nyingine niliweka ambayo ni ya maji hii hapa. So utakuja kwenye background yako hii hapa, utaichukua, utakuja kwenye okay. Ukishaiweka sasa hapa, kitu kingine cha kufanya hapa ni kupunguza resolution, utapunguza resolution. Okay, so utakuja kwenye opacity, I mean so resolution opacity, so utapunguza size ambayo wewe unahitaji. Kitu kingine ni chupa ya Sprite. So utakuja hapo utaiweka hapa. Nice. Imekuwa kubwa. Kwa hiyo uta control T kwenye keyboard, then utaipunguza kwa size unayohitaji. Utaiweka juu kabisa huku ili iweze kuja mbele. So baada ya hapo kitu kinachofuata ni maji haya hapa. So utachukua ya maji utaweka hapa, uta control T kwenye keyboard, then utapunguza. So hakikisha yanaingia ndani kidogo hapa ili kuonesha uhalisia. Hapa kazi imeisha. Kwa hiyo kinachofuata ni nani tu za kawaida za hapa na pale. So utakuja baada ya TV kwenye hii background hapa ya maji, utakuja hapa kwenye hii hapa create new fill au adjustment layer, utakuja kwenye gradient. Kisha kwenye gradient hapa sasa unaweza kucheza na color. So unaweza kuweka rangi ambazo unazihitaji kama ni kijani au nini. Huku unaweza kuweka white kama hivi, unaweka okay. Okay. Kitu kingine ni kuweka bright kwenye hii picha. So utakuja kwenye layer ya juu kabisa, uta create new layer. Ukisha create new layer, utakuja kwenye foreground color, utaweka let's say yellow. Okay, let's say yellow au hii rangi yote tu ambayo unaona itapendeza. Then utakuja kwenye brush B kwenye keyboard, utaongeza kidogo size, alafu utabonyeza. Ukishabonyeza control T kwenye keyboard, alafu na drag kama hivi. Then utakuja kwenye normal huku, utaanza kucheza na hii soft light, si overlay na nini na nini. Uta create new layer nyingine, utabonyeza B kwenye keyboard, utabadilisha rangi. Sasa hivi tutaweka white, utabonyeza white hapa, control T kwenye keyboard, alafu uta try. Okay, baada hapo tena utapunguza rangi kwa size ambayo unahitaji. So baada ya hapo utaangalia settings zingine ambazo unaona hazijakaa sawa au kitu gani ambacho unapenda. Nadhani imeisha. So unaweza kuongeza mbombo zozote, labda kuandika maneno na nini, vitu kama hivyo. Basketball, kwa tukaandika hapa basketball, control T kwenye keyboard. Okay, kazi imeisha. Ukihitaji hizi picha ili kufanya kitu kama hichi, unaweza ukanicheck kwa namba yangu ya WhatsApp hapo chini.
Pia usisahau kusubscribe kama hauja subscribe, usisahau kushare, kucomment pia kama kuna kitu hujakielewa. Asante, siku njema.